Tuwazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Damian Evans. Tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza na filamu zimeendelea hii leo jijini Nakuru baada ya kushuhudia zogo hapo jana wakati wanafunzi wa shule wa wasichana ya Butere walisusia kuonyesha mchezo wao wa Echoes of War wakidai kuhujumiwa jukwani. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Julius Bitok ametangaza kuwa tamasha za mwaka huu zitakamilika mapema kuliko ilivyotarajiwa. Haya yamejiri huku waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema kuwa serikali haitatishika na mchezo wa Echoes of War. Ken Gashuhi anaarifu.
Ijumaa hali ya utulivu ilitawala shule ya msingi ya Lions na Melvin Jones Academy Nakuru, ambazo ni mwenyeji wa tamasha za michezo ya kuigiza na filamu, askari wachache wakishika doria, hali hii ikiwa kinyume na yaliyoshuhudiwa Alhamisi, ambapo wanafunzi wa shule ya wasichana ya Butere walitawanywa kwa vitoza machozi baada ya kususia kuonyesha mchezo wao wa Echoes of War.
They will not help you today. Who do you think you are?
Mojawapo wa michezo iliyoonyeshwa ni Slosh of Wash wa shule ya Laiser Hill, ambao uliangazia umuhimu wa kuwawezesha vijana kikazi, kuwapa uhuru wa kutumia talanta zao kujikimu, na mvutano kati ya kizazi cha sasa na cha kale katika jamii, maudhui yakiakisi hali halisi nchini Kenya, ambapo kizazi cha Gen Z kinapigania nafasi yake dhidi ya uongozi na sera mbaya.
Our son, our children, our future. We are sorry. We are sorry. It's okay. Thank you.
Katibu mkuu wa elimu ya msingi Julius Bitok alizuru na kutazama mchezo huo na mingine, na baadaye akatangaza mabadiliko katika ratiba ya tamasha hiyo.
We expect the Honorable CS Migosi next week for the gala on Monday. And the state concert is coming on Wednesday afternoon at the State House Nakuru. And we are wishing all the participants all their best.
Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliyezuru eneo la Tana River alisisitiza kuwa serikali haikuwa na lolote la kuogopa kuhusu mchezo wa Echoes of War.
But if it was just publicity about the evils or the challenges we have in our country, there will be no issue. I don't think William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official, is going to be threatened by a play. Oh, no, of course not at all. I mean, I saw people saying, oh, the government is threatened by what?
Akizungumza eneo la Busia, mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu KUPPET Omboko Milemba ameitaka serikali kuwakubali wanafunzi wa shule ya Butere kuonyesha mchezo wao.
We were really disappointed with what happened in Nakuru because drama, of course, is full of satire, and satire is allowed just to look at how the society is operating. And therefore, what happened was so regrettable, given that students were entangled in political maneuvers and undertakings.
Ni pendekezo ambalo katibu Bitok amesema halitawezekana, Bitok akiwashauri wanafunzi hao kujitayarisha kwa tamasha ya mwaka ujao. Ken Gashuhi, KTN.